Hello, hello, hello. It's the Kitchen Show na Mami Aika's Kitchen. Niko hapa kukupa wewe madini mbalimbali mbali. Kama kawaida yetu, ninakuja hapa kukujuza wewe kuhusu chakula tiba. Unafahamu chakula tiba wewe? Basi ndio niko hapa kukuonesha jinsi ya kutumia vitu ambavyo vimetuzunguka lakini hatufahamu kama ni tiba. Basi leo hii katika episodi yetu ya The Kitchen, Mami Aika nitakufundisha jinsi ya kupika chai tiba au chai dawa, lakini vile vile usiseme tu ni chai dawa, unaweza ukaitumia chai hizi kama kiburudisho. Leo hii nataka kukufundisha wewe ndugu mtazamaji uweze kufahamu namna ya kuandaa chai ambayo itakuwa ni tiba kwako. Hapa mbele yangu kama unavyoona, nimezungukwa na list ya majani mbalimbali, zaidi ya majani hata 10. Hapa na majani yanaitwa dandelion, yanaota tu kwenye pori, unaweza ukayagundua kupitia hili ua lake la njano. Lakini hapa na haya majani ya strawberry wild, wengine wazungu wanaita raspberries, huku zinaota tu wild. Na hapa na majani yanaitwa holy basil, kwa Kiswahili haya majani ni maarufu sana, yanaitwa kifumbasi. Hapa nina majani ambayo yanaitwa rosemary. Majani yote haya mnayoyaona hapa unaweza ukayapikia chai na yana faida tofauti tofauti ambazo nitakueleza jinsi tunavyozidi kufuatilia. Haya ni majani ya mti wa mkomamanga. Ni mazuri sana kwa ajili ya kutengeneza chai na yana faida specific kwenye mwili wako, nitakujuza ni faida gani. Huyu hapa mrembo anaitwa Lantana Camara. Majani haya yanajiotea vizuri tu huko mitaani kwetu, mbuzi wanafaidi vizuri tu, wanaishi wanayala vizuri. Lakini majani haya yana faida sana kwenye mwili wako, hasa hasa wewe mama na wewe dada unayeniangalia. Kuna siri kubwa sana kuhusu Lantana Camara. Haya ni majani popular kabisa, ni guava leaves, majani ya mti wa mpela. Haya yote yanapika chai na chai hiyo tunaipika leo hapa. Hapa nina majani ya passion leaves. Haya ni yanatengeneza chai ya passion leaves. Ni majani ya mpasheni. Sijajua kwa Kiswahili passion tunahitaji. Hapa nina majani ya muembe pamoja na hizi blossom zake, maua yake ni nzuri sana na ni tiba. Hapa nina majani ya jamii ya ua kitenge tunaita borage, na yenyewe pia yanatengeneza chai. Hapa nina jani moja popular sana duniani. Hili jani lina siri kem kem, linaitwa sage. Sijajua jina lake kwa Kiswahili. Wenzetu huku Umasaini tunalitumia kwenye chakula, kwenye kumarinate chakula, lakini pia lina siri kubwa sana kwenye chai. Hapa nina rose petals. Ushawahi kujiuliza kwamba unaweza ukanywa chai ya ua la rose? Leo hii tuko hapa kujifunza hizi aina zote za chai. Niko na types mbalimbali za minti, thyme, tumezichanganya hapa. Kuna aina varieties mbalimbali za minti pamoja na majani ambayo yanaitwa thyme. Bila kupoteza muda, niko hapa kukuelewesha jinsi ya kupika chai ambayo ni herbal tea, na hapa mbele yangu kuna majani ya aina mbalimbali kama nilivyokuambia na majina yake, lakini majani haya yana kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna chai ambayo ni nzuri kwa ajili ya asubuhi, kuna chai ambayo ni nzuri kwa ajili ya mchana, na kuna chai ambazo ni nzuri kwa ajili ya jioni, viburudisho. Lakini yote tisa kumi, kuna chai tiba. Ni chai ambayo unainywa tu ukijua kabisa hii chai ninakunywa inaenda kunitibu kitu fulani kwenye mwili wangu. Haya majani ambayo unayaona hapa, ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea, ambayo hapa Afrika yanajiotea tu, tunayapata for free, yasikufanye wewe ujifunge, yani bila majani ya chai eti huwezi kupata chai, wakati kuna chai ambayo unaweza ukainywa ni dawa. Hivi vitu vikishakuwa packaged, vikawekwa, vikaitwa supplements, zikawekwa kwenye box, zikawa branded, kwa kweli zinakuwa ni gharama sana. Yote tisa kumi, unakuta vitu hivi vimekuja vimevunwa hapa hapa nyumbani kwetu. Basi kwa nini Waafrika wenzangu usifungue kichwa chako na akili yako ukajifunza jinsi ya kujitibu wewe mwenyewe kwa kupitia show yako hii pendwa ya The Kitchen Show na Mami Aika? Basi kuna majani kama haya unayaona haya dandelion. Haya majani ni mazuri sana for anti-cancer. Siku hizi product ambazo tunazitumia zina kemikali za aina mbalimbali. Basi tumia hii chai ya dandelion asubuhi ku clean mwili wako, tunaita cleansing. Tumia haya majani, yatatoa vimelea vyovyote vinavyokunyemelea kwa ajili ya kansa. Hii raspberry hii pamoja na hii borage, haya majani pamoja na hii lantana pamoja na mpera. Haya majani ni very friendly kwa ajili ya system ya tumbo, especially system ya mwanamke.
Kwa wale wanawake wenzangu ambao tuko tunapata shida ya hormonal imbalance, mambo yetu kidogo hayaja balance vizuri, unajihisi kuna shida shida fulani, tafadhali kutana na dada hapa anaitwa Lantana Kamara. Kunywa chai ya lantana kila siku asubuhi na jioni kabla hujalala. Kesho yake unaweza ukanywa chai ya majani ya raspberry na hii niliyokuambia ya jani la jamii ya ua kitenge, the borage. Ni nzuri sana kwa ajili ya system ya tumbo, ku clean hii system yako ya uzazi. Na hapa pia tuko na mpera. Pera nayo ni nzuri kwa ajili ya tumbo lako. Mapera ni dawa ya minyoo, lakini vile vile itakusaidia wewe tena kwenye system yako kuweka mambo vizuri kama mwanamke kwenye kizazi. Na sio wanawake tu, hata wanaume wanatakiwa sana sana kutumia mimea kama hii kwa ajili ya kuboost wanaume wao. Majani yanavyoendelea hapa, niko na hili jani ni maarufu kabisa, linaitwa kivumbasi. Sisi tunaliita holy basil. Ni jani la kipekee, eh? Litakusaidia sana kusafisha system yako huko kwenye figo, litakusaidia mno kukusaidia kwenye organ zako za ndani. Na hii hapa inaitwa rosemary, nishai kuwagusia kidogo kupitia show hii hii. This jani ni nzuri sana kwa ajili ya memory, wale ambao wanapoteza poteza kumbukumbu. Hili jani ni nzuri sana, mtengenezee chai mtu wako ambaye ana tatizo kidogo, anasahau sahau vitu au alipata ugonjwa mkubwa, sasa ameamka kuna vitu amesahau, mpatie chai ya rosemary mpaka akili yake itakavyokaa vizuri. Lakini yote 9 10, rosemary ni relaxant, itakufanya pale unapokuwa una uchovu, umechoka, unahitaji kupumzika, pata kikombe cha rosemary afu nenda kitandani upumzike. Hapa nina majani ya mti wa mkomamanga. Komamanga ni tunda ambalo linaheshimika sana, ni tunda la kipekee duniani, na hivyo basi na majani yake yana chembechembe za asili ambazo zitakufanya wewe uprotect mwili wako na magonjwa. Yaani utakapokunywa chai ya hili jani la mkomamanga hautapata magonjwa ya ovyo ovyo, itakusaidia wewe na itakutibu vitu vingi tu. Hapa na passion leaves. Hizi passion leaves, ipike hii chai, ni relaxant. Kama unavyoitumia tunda la passion kwenye juice, basi pika chai yake, utapata the same feeling, yani inanukia kama passion, taste kidogo ya uchachu na ina faida zote kemkem ambazo zitakusaidia kwenye mwili wako. Hapa nina jani la muembe. Jamani, kwenye nyumba zetu za Kiafrika, kila baada ya nyumba tatu ya nne kuna mti wa muembe. Alafu mtu unashindwa kunywa chai unasema eti jamani sijapata hela majani ya chai. Kivipi? Chuma jani ya mwembe, chuma mpera ndugu yangu, chemsha. Leo ndo nakufundisha hapa jinsi ya kutengeneza herbal tea. Na ya mwisho kabisa, hii ndio konki kabisa, ndio yenyewe hii sage. Hii itakusaidia wewe hata spiritually, wale watu ambao wameshapata attack, umetupiwa vitu mbalimbali majini, utakapokunywa hii chai kuna viumbe havitaweza kuishi kwenye mwili wako. Na sio tu chai yake, sisi pia huwa tunachoma hii sage ku clear the air, ku cleansing negativity and unwanted energies. Hapa sasa, kwa wale wapenda nao, tengeneza chai ya rose. Ua la rose linavuta upendo. Ua la rose linamfanya msichana na pamoja na mwenza wake, especially sisi wadada, unakuwa unajipenda zaidi. Tengeneza chai yako vizuri, ukimaliza kunywa kikombe chako cha rose tea. Itakuimprove wewe kama mwanamke, you feel like a rose, you'll be loved, yani so unajua attracted na kila kitu. Na hapa niko na minti mbalimbali zimechanganywa, unaweza ka mix pamoja na thyme. Kwenye hii mint ni nzuri watu ambao tayari una shida, una vidonda vya tumbo, ukila chakula kidogo una shida ya acid, unashangaa yani unacheua cheua, unashangaa mambo ya gases. Basi nadhani mmenielewa jinsi ya kutumia chai na chai mbalimbali, lakini sio kama shule kwamba ni lazima hii uinywe asubuhi au jioni. Jivunie hizi chai mbalimbali ambazo zimetuzunguka. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo vipo kwenye mazingira yetu. Basi bila kupoteza muda nitakufundisha jinsi ya kupika herbal tea. Na leo hii jamani, mngependa chai gani? Candace njoo, niko na msaidizi wangu hapa kama kawaida, Princess Candace on the house. Karibu Candace. Ehe, ungependa tupike chai gani leo hapa? Unapenda ipi?
Sage.
Ah, sage is your favorite, eh? Niko hapa kukuelekeza wewe jinsi ya kupika herbal tea, na mtoto wangu hapa Candace amesema tupike chai ya sage. Basi nitakuonesha mfano wa kupika chai hii ambao utautumia mfano huu kuweza kuandaa chai zote hizi hapa ambazo nimekuonesha hapa. For instance, wewe una shida ya memories, unataka kupika chai ya rosemary, basi utafanya hatua hizi ambazo ninakuonesha hapa. Kwanza kabisa Inategemea na hiyo chai una ndani ya familia. Basi kama ni ya familia kidogo, hakikisha majani yako yamejaa kwenye kiganja chako cha mkono. Na majani yako yanapokuwa yamejaa hivi, ina maana sufuria yako itakuwa kuanzia yasiwe maji kidogo, at least nusu na kuendelea. Nadhani kwenye vipimo hapo tunaelewana. The point is, usitengeneze chai ambayo itakuwa chungu sana au chai ambayo itakuwa imekosa virutubisho. Nimeshaweka maji yangu hapa, yamepata moto, na chai hii inapopikwa unasubiri maji mpaka yawe yanatokota. Yanapotokota vizuri hivi, yanapokuwa yameshaiva vizuri, ndivyo kama hivi unavyoona yameshaanza kutengeneza zile kutokota, ndio utaweka nani herbs zako, utaweka mimea tiba yako ambayo unayo ni hapo. Na kwa kiasi hichi haifai kabisa ukapika hii chai mpaka kupitiliza. Tunachotaka hapa ni light green. Ukiona tu maji yako yamebadilika baada ya kuweka majani, alafu yakapata rangi ya kijani nzuri ambayo inavutia, au mengine analeta unjano unjano fulani, yani ikishatoa ile rangi maji yakatoka kuwa colorless mpaka kwenye ukijani, hapo chai yako itakuwa tayari na haichukui hata zaidi ya dakika 10. Chai hii maji yanapokuwa yameshatokota, utakapoweka majani at least yatokote hata kwenye muda wa dakika 5, umepitiwa sana dakika 10, ili usipoteze chembe chembe hai ambazo zitakusaidia wewe kwenye mwili wako. Usiwe umekunywa tu maji makapi, bali uwe umekunywa maji ambayo ni dawa. Haya basi, sasa chai yetu iko tayari, tumeshaiweka kwenye thermos na inanukia vizuri sana. Yani ile eneo lote sasa hivi linanukia sage. Kama nilivyowaambia, chai unaiona rangi yake inatokea kama golden hivi, yellow sio yellow, light green. Usipike chai mpaka inakuwa brown. Ule ubrown ile unakuwa umeshaunguza zile vitu vyote ambavyo vingekuwa ni faida kwenye mwili wako. We are back kwenye segment yetu pendwa ya The Diet. Kumbuka unaangalia The Kitchen Show. Mtangazaji wako ni mimi Mami Aika's Kitchen. Niko hapa kukupa wewe madini kuweza kufuatilia zaidi hivi vitu ambavyo ninavifundisha. Ifuatilie social network yangu, napatikana kwa Mami Aika's Kitchen. Ingia Instagram, follow pale, utapata haya madini yote ambayo ninayafundisha na pengine hata madini mengine zaidi. Basi leo kwenye segment yetu ya diet tutazungumzia chakula cha jioni. Chakula cha jioni au chakula cha usiku ni chakula ambacho muhimu sana kwa ajili yako wewe, wala usikiluke mlo wa jioni. Hata kwa nyinyi ambao mnafanya diet, tafadhali sana usilukeluke vyakula ukidhani kwamba ndio utapungua. Lakini kinachotakiwa kuzingatia ni muda ambao unaingiza chakula hicho cha jioni. Unakula saa ngapi? Basi inafaa chakula cha jioni uweze kukipata kuanzia saa 11:30 jioni mpaka kwenye saa 2 kamili. Hapo ni mwisho wa kuingiza chakula kizito kwenye mwili wako, ili uweze kuupa mwili wako nafasi ya kumeng'enya kile chakula kabla haujaingia kitandani. Watu wengi wanapata shida ya unene uliopitiliza. Watu wengi wanapata shida ya magonjwa ambayo hawajui chanzo chake ni nini, lakini shida ni pale ambapo unakwenda kitandani umeshiba, umeshindilia wanga, umeshakula nyama za kutosha, umeshakula ugali mzito au mchele mzito, unakwenda nao kitandani. Ile inafanya process ya digestion ya kumeng'enya chakula iwe slow, na unaupa mwili wako nguvu ya ziada ya kusaga kile chakula, na inasababisha uweze kupata kitambi. Ndio vitu vinarundikana sasa tumboni, ndio unapata unene maeneo ambayo hujategemea. Hapo ndipo shida ya obesity inapokuwa imeanza. Lakini utakapokula chakula chako cha jioni mapema, ukafanya vishughuli zako movement kidogo wakati mwili wako una digest chakula, unakwenda kulala wakati tumbo yako imebalance vizuri. Je, ni vyakula gani wewe uvizingatie wakati unakula jioni? Jioni usile vyakula ambavyo ni vizito sana, yani usile ugali mzito usiku au chakula cha wanga kingi kilichopitiliza au mihogo, yani usile vyakula ambavyo ni vizito sana. Jioni unakula kitu tu light, maana siku yako imeshakwisha. Mambo ya kutumia nguvu umeshayafanya mchana na jioni unaelekea kwenda kulala. Sasa unakula chakula kidogo ambacho kitakushikilia kwa yale masaa 8 ambayo utakuwa umelala.
Kwa hiyo andaa kitu kako simple, yani unaweza ukafanya ukachemsha viazi vyako vitamu, ukaweka na maharage hapo kidogo na kachumbari yako. Vitu kama yogurt, mtindi ni mzuri sana kwa ajili ya jioni. Zile herbal teas ni nzuri sana kabla ya kulala, zitakusaidia wewe na kuweka mazingira yako ya tumbo vizuri wakati utakuwa umepumzika. Ni matumaini yangu umejifunza kitu kwenye the diet segment, utaweza kubadilisha mtindo wako unavyokula kupitia show yetu hii ya Mami Aika's Kitchen Show. Yeah, nilikuwa na wasaa mzuri sana kuwa na wewe kupitia show yako pendwa ya The Kitchen Show. Mtangazaji wako ni mimi Aika Matemo au niite Mami Aika's Kitchen, ambaye niko hapa kukupa wewe hii elimu nzuri ambayo imefichika. Lakini pia kwa jinsi unavyoniona nimependeza hapa vizuri, niko na mdau wangu ambaye anaitwa The Heavenly Beauty TZ. Naomba mfollow kwenye Instagram kwa ajili ya mambo mazuri kama haya, hizi accessories zilizonipendezesha mimi hapa nilivyo, hizi styles. Lakini yote tisa kumi, usiache kutufollow kwenye social networks zangu ambao ni Mami Aika's Kitchen kwenye Instagram, lakini pia ifollow IAATZ Media kwa ajili ya mfululizo wa vipindi hivi vya The Kitchen Show. Until next time, bye.